Rahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulid bin Ali bin Mbwana. Lile jina la AKA tuachane nalo leo, ila nataka ujue tu kwamba AKA yangu moja tu ni Maamuma. Maamuma ni mtu ambaye hana ufahamu kuhusu elimu ya dini. Kwa hiyo mtu ambaye hajui chochote kuhusu dini anaitwa maamuma. Kwa hiyo mimi bado najifunza, kwa hiyo ni maamuma. Nimekutana na mashekhe wangu hapa. Tuko maeneo gani?
Ungindoni,
Ungindoni. Wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Ungindoni, Kigamboni. Nimefika maeneo haya na niko na mashekhe wangu hapa. Najua jungu kuu alikosi ukoko. Kwa hiyo sitotoka kapa hapa, eh? Nitatoka nikiwa na madini fulani nimeyapata kutoka kwa mashekhe wetu, na si peke yangu ambaye nitapata haya madini, bali hata wewe mtazamaji utapata faida ya elimu ya dini kutoka kwa hii jopo nililokaa nalo hapa. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Naam. Unaitwa Sheikh nani?
Mimi naitwa Hassan Msenda.
Hassan Msenda.
Ramadhan Saidi.
Tawakal Mohamed.
Tawakal Mohamed.
Idi Haogwa.
Idi Haogwa.
Ahmad Yusuf Kilombo.
Ahmad Yusuf.
Ahmad Yusuf.
Saleh.
Sheikh Swaleh.
Sultani Mkangama.
Ija Limbanga.
Sawa.
Hamis Mohamed.
Mohamed Ngayonga.
Sawa. Sheikh Saleh, karibu ukae.
Said Ali.
Said Ali. Sheikh Saleh, karibu ukae hapo. Sasa mimi acha nikae hapa. Mimi najua nataka kujifunza. Mtu anapotaka kujifunza maana yake anatakiwa apewe elimu, si ndio? Mungu alikuwa anatuletea jumbe mbalimbali kupitia manabii wake, na wale manabii wake alikuwa anawafikishia jumbe mbalimbali kupitia malaika wake. Niko sahihi? Niko sahihi eh? Katika malaika wake alikuwa na malaika wengi, si ndio? Lakini mimi naamini kama madaraja ambayo tuko nayo hapa duniani kunakuwa na kiongozi kama mtu ambaye anasalisha ndo tunamuita imamu, na sisi tunaofuata tunakuwa tunaitwa nani? Maamuma. Kwa hiyo kiongozi wetu anakuwa anaitwa imamu. Kwa hiyo naamini haya madaraja hata kwa Mungu yapo, si ndio? Maana yake katika wale malaika wake yupo malaika kiongozi. Huyu ndo nataka kumjua. Kiongozi wa malaika wote alikuwa anaitwa nani? Kila mmoja nitamfikishia maiki ili tujue. Malaika kiongozi.
Siwezi kumtambua.
Malaika kiongozi Sheikh Saleh.
Malaika kiongozi mimi ninapomsikia ni Jibrilu.
Ni Jibril.
Jibrilu alayhi salam.
Jibril.
Jibrilu alayhi salam.
Ni kweli malaika kiongozi ni Jibril?
Tunivyofahamu. Mimi naungana naye.
Kwani tukimtoa Jibril kuna malaika wengine ambao unawakumbuka majina? Ni malaika gani na malaika gani na malaika gani?
Yupo Israfil ana kazi yake, yupo Israili ana kazi yake, yupo Mikail ana kazi yake, lakini huyu Jibril ndiyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa manabii wake wote wale waleta hapa duniani.
Israel sio ndo malaika kiongozi?
Israeli. Israeli sio nchi.
Kumbe ni nchi eh? Mimi nilifikiri ni malaika. Kuna wale wanasema malaika ambaye amepewa mamlaka kutoa roho ndo malaika Israeli.
Sawa sawa, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sio nchi tena.
Sio nchi.
Huyu sio kiongozi yeye? Eti Sheikh.
Hapana, sio kiongozi. Sio kiongozi.
Kiongozi ni yupi?
Jibril ndio kiongozi wa malaika.
Jibril. Shekhe, ni kweli malaika Jibril ndo kiongozi au
Naam. Ndio kiongozi wa malaika wote. Malaika Jibril ndio kiongozi wa malaika wote. Wako wengi malaika katika malaika Mwenyezi Mungu, lakini Jibril ndio top katika malaika.
ndo malaika kiongozi? Wazee wangu wote tumekubaliana kuwa ni Jibril.
Jibril, lakini kuna umesema kama Israeli kama mtoa roho. Hakuna malaika anaitwa Israeli.
Hakuna eh?
Hakuna.
Nilikuwa sijui, sikuwa najua.
Eh. Yule anaitwa Malakul Maut basi.
Malkum Maut.
Malakul Maut, yani malaika lakini Israeli hakuna malaika anaitwa Israeli.
Sasa sasa wanavyosema Israeli mtoa roho ana maana gani?
Ni Kiswahili kilichozoeleka hivyo, yani lugha iliyozoeleka.
Watu tu wanarahisisha.
Lakini yule anaitwa Malakul Maut. Hamna malaika wa Mwenyezi Mungu yoyote yule ambaye anaitwa Israeli, hakuna.
Hakuna eh? Unaona sasa nimeipata hiyo elimu, nilikuwa sijui.
Sawa sawa.
Unaona sasa napata faida sasa. Hii ndo raha ya kuuliza na kuongea vitu ambavyo hata kama vijui unasahihishwa. Nashukuru sana. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupigania dini alikuwa mpiganaji mzuri sana wa dini yetu ya Kiislamu. Kuna mji alienda, alipigwa sana mawe, kapigwa mawe, kapasuliwa, kang'olewa mpaka na meno, kaloa madamu chapa chapa. Ule mji ndo natafuta jina lake, sijui nani anaweza akanisaidia. Ni mji gani?
Ule mji Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopigwa mawe unaitwa Taif. Ni kilomita 70 kutoka Maka.
Kilomita 70 kutoka Makani, kama umbali wa kilomita 70, kama umbali wa wapi na wapi mfano?
Sijui kwa hapa Dar es Salaam, labda mzaidi, kwa sababu dereva anaweza kusaidia. Kilomita 70 kwa hapa tulipo inaweza kuwa samani kidogo.
Aha. Kwa hiyo mji Taif.
Kwa hiyo mji ule unaitwa Taif.
Na kuna watu ambao walikuwa wanakimbia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wakaingia katika mapango. Sasa wale watu sijawajua ni wakina nani, waliingia kwenye pango alafu nilisikia walitoka kama baada ya miaka 309 309. Wanaitwaje wale watu?
Hapa tumsaidie mzee.
Labda nisaidie.
Wale watu wanaitwaje?
Wale watu wanaitwa Ashabul Kahfi, ni vijana wachache waliokuwa na dini yao nzuri, na kutokana na wale watawala waliokuwa wakati ule wakaona kwamba wana hatari kuharibu zile akida. Akida maana yake kuharibu ile misimamo yao ya kiimani. Wakatoka kwao wakiwa na mbwa wao wanaitwa Kitmir.
Mbwa.
Mbwa mmoja walikuwa nao katika ule msafara, na hao watu baadhi ya vijana hao wakaenda mpaka wakafika katika hiyo mahali kulikuwa kuna pango. Wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Allah akawapa usingizi wakalala miaka 309, baadhi ya riwaya, baadhi ya zingine zinasema 300 na kitu.
Nasikia lakini wao huo usingizi wamelala, wameona kama wamelala tu kama tunavyolala sina kuamka.
Kwa sababu waliamshwa na Mwenyezi Mungu, wakasikia njaa. Mmoja katika wao akasema kuna katika sisi mmoja atoe thamani ya fedha kidogo tukatafute chakula ng'ambo. Walipotoka kule ng'ambo, wanajua ndio zile zile sehemu walizozoea wao siku zote. Wakakuta sehemu ambayo
Kuna mabadiliko.
mabadiliko makubwa, lugha hawaelewani. Sasa wana pesa zile za wakati ule, watu wakawa wanapewa historia kwamba kuna vijana waliondoka kwa kuhifadhi imani zao kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utawala fulani. Sasa zile pesa walipewa kwa historia tu wale waliokwenda kuwakuta. Akasema sasa si ndio hao hapa? Yaani ni historia refu sana kwa kweli, kwa dakika hizi 10 mlizotupa tuweze kuizungumzia story ya Ashabul Kahfi yote, lakini in short ni hivyo.
No. Sawa. Alafu hapo shehe wetu amegusia swala la watu kutoelewana lugha. Niliwahi kusikia kwamba kuna watu walikuwa hawaamini kama Mungu yupo. Wanasema kama mnasema Mungu yupo juu, sijui tujenge ngazi ndefu ili tukamshuhudie. Lakini wakati wanajenga nilisikia wakawa hawaelewani lugha, wanatumwa simenti, anaenda kuleta msumari, yule anaambia msumari, anaenda analeta msumeno, wakawa hawaelewani lugha. Hawa ni watu gani? Au story ni ya kidunia tunadanganyana? Au ipo kweli ilitokea hicho kisa?
Na watu kugongana kwa lugha hiyo naona kwa pakao. Hatujaipata kwenye vitabu.
Hiyo story ni ya kidunia tu.
Ya kidunia
Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ameomba kwamba Mataifa tofauti na makabila tofauti ili kusudi tuelewane basi.
Na makabila tofauti.
Aha.
Yaani malengo ya Mungu kutuumbia makabila ni nini? Mungu anasema nimekuumbieni makabila na mataifa ili mfahamiane.
Tufahamiane.
Ndio.
Mbora leo kwenu ni yule ambaye anakuwa mcha Mungu kuliko wengine wote. Kwa hiyo makabila yaliwekwa kwa ajili ya watu kufahamiana. Huyu Mchina, huyu Msomali, huyu Muhindi, huyu Mswahili, kama namna hiyo.
Kuna kitu kingine mimi kinanitatiza, shehe wangu. Kuna kitu kinanitatiza.
Na
Kuna watu wengine wanasema Mtume Muhammad,
msimamo sana.
sisi tunaruhusiwa kuoa wake wanne kwa ajili ya suna, Mtume Muhammad alifanya hivyo.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake 9.
Ndio.
Wengine wanataja idadi zaidi ya 9. Sasa mimi naitafuta idadi kamili ili nijue mtume wetu alioa wake wangapi. Unaweza ukanisaidia?
Ameoa, mimi ninavyoona kidogo hapo ninavyofahamu, Aisha.
Hata usiponitajia majina, nikijua tu idadi, mimi nataka idadi tu. Sababu hapa kwenye idadi ndo kuna mtihani, wengine wanasema 4, wengine wanasema 9, wengine wanasema zaidi ya 9, wengine 10. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka nijue ni wangapi kiuhalisia.
Wanne,
Hata kama alioa akaacha, sawa, alikuwa ni mkewe. Kwa hiyo nataka nijue idadi ile kamili.
Bi Hadija, Bi Aisha,
2,
Alioa
4.
wake 11.
Alioa wake 11.
11. Wawili walifariki wakati yuko hai. Akawacha tu akabaki 9.
Akaziba mapengo.
Yaani ameoa 11 katika kuoa kwake, yani kuoa kule 11 rasmi.
Idadi rasmi hiyo.
Sasa hao wawili walifariki wakati yeye yuko hai. Wakabaki 9.
Unaweza ukawakumbuka hata majina yao?
Majina hakuna tatizo.
Naomba unikumbushe kwa faida pia ya watazamaji.
Bi Khadija, Bi Aisha, Bi Umm Kulthum,
Bi Khadija, Bi Aisha, Bi Umm Kulthum ni mkewe?
Maria, Maria, sio Mariam, Maria Qibti,
Maria.
Maimuna Sauda,
na nani Rihana,
Rihana. Kipindi hicho
Raihana, Raihana, Raihana.
nilishtuka Rihana.
Ndio hiyo jina lake, ndio hiyo Raihana. Nani mwingine huyo? Hafsa.
Hafsa.
Nani mwingine huyo?
Maimuna binti Harith.
Umu Maimuna. Maimuna,
Maimuna.
na Umu Ayman. Umu Ayman kama sikosea. Kidogo imeenda kwa sababu umeniambia ghafla ghafla kidogo mpaka ni click.
Hamna shida, hamna shida.
Unajua tena kichwa.
Yangu kubwa mimi ilikuwa ni idadi. Nilikuwa nataka nijue ile idadi ya wake zake 11. Shekhe wangu ameniambia.
11 lakini wawili walifariki. Wakabakia 9.
Sawa.
Kwa hiyo 9 hapo mmepata wanane, bado mmoja ndio jina halijakumbukwa. Labda shekhe anaweza akatusaidia hapa.
Sawa.
Nafikiri jina la mkeo mkubwa alikutajwa Bi Khadija binti
Ya Khadija akamtaja wa pili.
Nimetaja la mwanzo kabisa.
Alianza nalo.
Ala.
La kwanza kabisa.
Sawa, sio shida. Sasa kuna kitu kingine
Umu Salama.
kina Umu Salama.
Umu Salama. Ilikuwa Umu Salama.
Asante. Asante. Hivi Waislamu, mimi naamini Waislamu sote ni ndugu na Waislamu sote tuko sawa. Si ndio? Kwa Mungu Bwana hakuna sijui upendeleo. Si ndio? Hakuna huyu mbora kuliko huyu, huyu mbora kuliko huyu. Mimi ninavyoamini kutokana na mafundisho ambayo nimeyapata. Kuna siku moja niliingia msikitini kusali. Baada ya safu ya kwanza, mimi safu inayofuata ya pili yake nilikuwepo mimi, alafu kulikuwa na safu zingine kama 6 nyuma. Lakini katika ile safu ya pili kuna mtu alichelewa, akaja nyuma yangu akanivuta, yani nirudi nyuma. Kile kitu kilinishangaza na ni swali ambalo liliniumiza sana kichwa, nikasema nitakuja kuwauliza mashehe ambao wanaufahamu kuhusu dini.
Kwa nini mimi nilirudishwa nyuma kutoka safu ambayo nilikuwepo nirudi nyuma? Kwamba mimi sistahili au elimu yangu ndogo ya dini au mwenye elimu kubwa anatakiwa awe mbele, sijaelewa kwa nini nilirudishwa nyuma.
Huyo aliyokurudisha nyuma alikuwa peke yake. Ndio maana akakurudisha yeye nyuma. Wao wawili.
Baada ya kunirudisha mimi akaenda kukaa yeye sehemu ambayo nilikuwa mimi.
Hiyo mimi sijaipata kusikia.
Kwamba ina maana kwamba yule bwana pale alipokaa hastahiki. Kuna watu ambao wanastahili kukaa safu ya kwanza na ya pili.
Kwa hiyo maana yake mimi sistahili kukaa pale.
Kwa sababu nyuma yako kulishakuwa kuna safu sita zaidi, au sivyo?
Kwa maana ni safu za mbele, sio?
Safu za mbele.
Ilikuwa baada ya kwanza ya pili.
Baada ya
Ya pili.
Kwa hiyo baada ya kwanza ya pili yake ile mimi
safu ya kwanza. Ya pili yake.
Ingekuwa ya kwanza sawa.
nikarudishwa nyuma, kanivuta, alafu akakaa yeye pale.
Na ingekuwa safu ya kwanza kuna matata, kwa sababu safu ya kwanza kwenye wale watu watatu wanne inatakiwa ni watu wenye ilmu, ili imamu akikosea kuna kufa kafariki ghafla, imamu wao anakava ile
Wanatoka.
Au kuna dharura yoyote ile?
nafasi, dharura yote itakayotokea. Lakini ama kwa safu ya pili sijui jamaa alikuwa na, sijajua ilikuwa tatizo liko wapi kisheria, manake ulikuwa uko sawa, sio?
Aha. Ilikuwa ya pili.
Sasa sijajua kwa nini aliamua kukuvuta.
Iliniumiza sana. Iliniumiza sana ile.
Na kuna mambo mengi sasa hivi.
Maana nikaa najiuliza kwani sisi kwa Mungu sote tupo daraja moja, sasa inakuwaje?
Sawa sawa. Lakini vipi nguo yako ilikuwa inaburuza?
Nilivaa kanzu shekha.
Nakusudia hiyo nguo yako ilikuwa inaburuza chini. Basi kuna taratibu za baadhi ya misikiti.
Mi mara nyingi kanzu ninazovaa wananiambiaga zinanivaa.
Unaweza ukakuta
Zinafunika mpaka miguu yenyewe.
basi utaratibu wa kanzu ni kwamba lazima isilimishwe. Wewe kanzu yako unavaa zisilimishwe. Kanzu inatakiwa ikatwe. Si nikuonyeshe mfano, labda example, chini ya kifundo cha mguu, juu ya kifundo cha mguu hapa. Ndio utaratibu.
Kwa hiyo lile ndo kosa langu nililolifanya pale.
Inawezekana, lakini sidhani nimefikiri hivyo, lakini sina hakika zaidi kwamba ile nguo labda ndio ilikuwa sababu yule mtu.
Kwa kanirudisha kwa sababu kanzu ime.
Na ukitizama ile safu uliokuwa umepanga pale, na wao watu walikuwa wanaburuza maguo yao au
Hapana. Ilikuwa wengine wapo kama mimi, wengine wame kawaida, wengine wana suruali.
ndio, lakini zinaburuza zilikuwa zimefikia half kama hii ya kwangu, labda ngoeshe mfano kama hii ilikuwa hivi
Hapana. Yani wengine wengine wapo zilikuwa kama hivyo, wengine wapo zilikuwa kama zangu.
za kuburuza chini, na wale hawajavutwa hapo. Sasa pagumu kidogo,
Da, lile swala mimi liliniumiza.
chache ni hivyo.
Hilo lipo na si kwako peke yake, ishatokea sehemu nyingi mara nyingi, lakini ndo kama anavyosema shehe wangu hapa, kunakuwa na sababu zao kutoka na ile pahala ulipokuwa wewe, manake wao wenyewe unajua kila sehemu watu wanakuwa na utaratibu wao. Hiyo kuanzia kwetu mpaka visiwani wenzetu hivyo, mtu alishatolewa safu kama hiyo, akaambiwa utoke, akaenda akarudishwa nyuma kabisa, sababu hafanani.
Na
Sasa ile ni itikadi tu za kibinadamu, lakini sidhani kama imo katika taratibu za kidini.
haitakiwi ile. Asanteni, nashukuru sana kwa muda wenu, nashukuru kwa elimu ambayo mmenipatia na ni faida kwa Waislamu wote ambao ni maamuma kama mimi.
Labda moja, Bwana Mau, nilikuwa nataka niongezee kwa faida kwamba nyinyi mnafanya mazungumzo na Waislamu na kipindi chini cha Waislamu.
Ndio. Ndio.
Sasa nafikiri ni vyema ingepatikana walau ile picha ya Uislamu kwenu nyinyi ambaye mnatuuliza sisi maswali. That's why nyinyi mko katika community ya Kiislamu African TV, mwongozo wa maisha.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sasa mwongozo wa maisha nikikutazama sijaona zile dalili dalili harufu harufu za Kiislamu walau kikofia kama changu namna hii. Umeona bwana? Mimi nakupa zawadi kabisa hiyo moja kwa moja ya kwako hiyo. Kwa hiyo next time mkija kwa watu basi walau vile visuna suna kidogo vionekane, kanzu kidogo, kofia, kwamba hao watu wana advertise dini yao, wanaitangaza dini yao.
Asante sana. Sawa. Sawa.
Basi ilikuwa yangu machache hayo, na hiyo bwana zawadi yako.
Asante sana. Shukran sana, nashukuru, nashukuru.
Asante sana. Haya ndio.
Wazee wangu asanteni sana.
Na samahani, kuna jingine mimi nilifikiria kwamba wakati pale uliposimama, manake tunaambiwa hata humu ndani ya misikiti tunaambiwa wakati unaposimama ile nguo unayovaa isiwe na picha ya mnyama mwingine yoyote mgongoni.
Naam, naam, kuna nyingine? Ndio.
Kwa wakati mimi niko mbele, wewe umesimama pale, mimi niko nyuma yako. Sasa macho yangu yote yatakuwa yanapiga kwenye ile picha. Ndio pengine labda yule alikuwa ndio maana basi hapo ndo kama wanavyosema mabwana, pengine labda kulikuwa na sababu zingine.
Tunapokuwa tunasali, nilivaa kanzu mzee wangu.
Lakini kwanza nguo kama hiyo inakuwa haikubaliki.
Kwa sababu hilo la picha nalijua, la picha nalijua, sababu mtu unamhamisha mawazo.
Haikubaliki. Macho yangu yote yatapiga pale. Macho yangu yote yatapiga pale. Kwa hiyo niliona labda yale kurudisha kwamba nguo uliyovaa ndio ilikuwa ina nembo hiyo.
Ni kweli.
Kumbe sio hivyo.
Nilikuwa nimevaa kanzu kabisa.
Basi alikuwa na sababu yake tu mwenyewe au kuna sababu zingine tu, lakini Kanzu haikuwa na sababu.
Kanifanyia uonevu tu yule.
So.
Sawa. Asanteni sana ndugu zangu. Hii tumepata faida sote. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kuna zawadi sitoacha, kuna shekhe wangu hapa na shehe wangu pale, kuna zawadi inabidi niwapatie kwa kuwa mmejibu vizuri sana maswali yetu. Na Sheikh Swale, ulijibu swali la kwanza kabisa. Kwa hivyo hizi ndo zawadi. Sawa. Sasa Sheikh Swale, zawadi yako hii. Hii zawadi si kwamba imetoka kwangu, mimi ni kama daraja, kipitishio. Zawadi inatoka Africa TV hiyo. Sheikh wangu, zawadi hii. Zawadi yako hiyo kutoka Africa TV, na Sheikh wangu zawadi yako hiyo. Nawashukuru sana kwa muda wenu, nawashukuru kwa elimu. Asanteni sana. Mpenzi mtazamaji, tumemaliza kipindi chetu. Niwashukuru kwa kutenga muda kwa ajili yetu. Nimepatiwa zawadi ya kofia hapa Kibaraka Sheikh baada ya kuonekana niko wazi huku. Nashukuru sana. Mpaka wakati ujao basi, ulikuwa nami mtangazaji wako katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, naitwa Maulid bin Ali Maamuma. Au unaweza ukaniita yule mtu anajifunza dini, tunasemaje? Nimeisahau hilo jina. Anajifunza dini ambaye hajui kitu kabisa, talibul ilm. Sasa mimi bwana, jina langu lingine kuanzia leo, kwa sababu mimi bwana kiukweli naitafuta Firdaus. Ndugu zangu, tumefika tamati, tumefika mwisho kabisa wa jambo letu hili. Ni washukuru, tulikuwa wote kuanzia mwanzo wa mfungo mpaka hapa mwisho. Nawashukuru mliofunga, hongereni. Na tunaelekea katika Eid sasa. Tunaenda kufurahia sasa. Sio Eid tena ndio iwe kama shetani limefunguliwa minyororo. Hilo sio dhumuni la Mwenyezi Mungu kutuletea Eid baada ya mfungo. Tunatakiwa tufanye yaliyo mema na kuyaendeleza. Mtangazaji wako ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwisho. Leo naitwa Maulid bin Ali, unaweza ukaniita Maamuma. Asante sana na kwa heri. Wa minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.